Na taazima.
Everybody, please stand up wherever you are.
Kipindi hiki ambacho tunaweka wakfu watawa wetu. Tafadhali naomba mpige magoti.
We ask them to bow down on their knees.
Naona maisha.
Maana ni kutumikia Ni Kristo na kufa faida kwa kila mtu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Anointing oil.
Mafuta ni ishara ya kuweka wakfu.
The anointing oil
Haleluya.
Amen.
Ishara ya wakfu.
shows sanctification.
Ukimtumikia Bwana
If you work for the Lord, He will honor you.
atakuheshimu. Tunawatenga na hali ya kawaida
We will separate you guys from a normal life,
ya wanadamu wa dunia hii, ya watu wa mataifa, ya watu wa kawaida ndani ya kanisa,
just like any regular civilian, with people of different places, with people that are just normal goers at church,
sawasawa na neno la Bwana Yesu.
just as the word of the Lord.
Aliwatuma wanafunzi wake akasema, enendeni ulimwenguni pote mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
He sent out his disciples and he says, "Go ye into the world and make disciples of the men."
Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kuwaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu,
We're about to separate you guys because of the work of the Lord,
ajili ya kujenga ufalme wa Mungu,
to build the kingdom of God,
ajili ya kuinua ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu.
to lift up the kingdom, and to build the body of Christ.
Kuna mtu anaweza kusema amen?
Sawa na kisima safi chenye maji.
Chini ya mamlaka niliyopewa, kuhani na nabii wako, umesema lolote nitakaloliwekea mkono, nitakalolibariki bila shaka litabarikiwa katika jina la Yesu, na kila nitakalonyamazisha litakuheshimu, litaniheshimu pia katika jina la Yesu.
Amen.
Mafuta haya na yatenga na mafuta ya kawaida, yafanye kazi mafuta na kufanya tofauti na mafuta mengine, na kutangaza kwa mafuta manemane yaliyofanywa na Bwana yametengenezwa kwa mpango wa Mungu kutimiza ahadi zake kwa ajili ya watoto hao, kwa ajili ya wajakazi wako Bwana, katika jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kutia watu nguvu, uwezo na mamlaka katika kumtumikia Mungu juu ya watawa hao, ndani ya jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mafuta ya baraka. Amen.
Amen.
Nani anaweza kunisaidia? Nashiba rohoni.
Jiunge.
All of the dancers, let us unite ourselves.
Naomba kila mmoja aelekeze mikono yake huku.
And everybody else from front, just stretch your hands.
Kubaliane kuwabariki watawa.
Stretch your hands.
Inueni mikono yenu nyote huku.
Stretch your hands over here.
Haleluya. Nani anaweza kusema haleluya?
Can somebody say hallelujah?
Bwana Mungu na mfalme wangu, hili ni neno lako. Mpendwa kaka yangu Paulo akasema, nifuateni mimi kama nilivyomfuata Kristo. Mungu, nimewaleta mikononi mwako hawa wajakazi wako watiifu na wanyenyekevu, waliokubali kushuka, waliokubali kunyenyekea namna hii, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako.
N'aba banabibi boshi aba balikiwa n'abamala yingisi ubagashanire, ubabariki, alinda ubagabe boshi babe bali mukati kikoleji yawe kisigo kijababone obagabe boshi yako mtoto wawe kwizina lya Yesu.
Hawakuangalia kusoma kwao, hawakuangalia elimu yao, hawakuangalia kuacha kazi na kuweza kujificha ndani, hawakuangalia kuacha wazazi, hawakuangalia kuacha mume na mtoto.
Bwana nasimamia maboko gawe izibikisha wabaheza kuilinda bibe mukati yabo baba leta tubagashanire tubagashanire n'ababalanga bino miezi 3 ubagashanire ababaheza byokulya n'amaji bose ubagashanire kwizina lya Tata Tata manule yawe bibe mukati yabo baba alinde boshi mwabonye kweza yata mukiuko mukono wawe ogwa data Mungu mwiza ungali Mungu ukola ukole isomeza na
Walipoisikia sauti yako wamejibu kama Samueli alivyojibu, akasema, naam Bwana, niko hapa, sema na mtumishi wako anasikia. Si jambo la kawaida ambalo limefanyika ndani ya miezi, si jambo la kawaida. Mungu ni wewe, tumekuona. Haleluya, tumekuona El Shaddai, tumekuona kwa namna hii. Umekuwa pamoja nao miezi 6, miezi 3, wakiwa wametengwa na watu, wakiwa wametengwa na kazi zao, wakiwa wametengwa na shughuli za mwili, wakiwa pamoja na wewe chini ya miguu yako, kusikia unasema nini, kuyasikiliza yale ambayo ni mapenzi yako kwao. Na sasa Bwana, tumeona umesema, tumeyajua, tumejua mapenzi yako, sababu, kusudi, shabaha la wewe kuwaweka katika nyumba. Osemereka, acha nikumbuke neno ambalo Lameki alisema alipojifungua mwanaye Nuhu, akiwa na maana kwamba ni zawadi yangu. Alisema, alikiangalia kitoto akatazama, akasema, wehe mwanangu, nimekuzaa wakati ardhi imelaaniwa, wakati ardhi imeharibika, ulimwengu umeoza, ulimwengu umenuka na asili ya dhambi, nitakulelea wapi mwanangu, nikulelee wapi? Haleluya! Senemeregashara. Lakini ikashangaza tena, wakati mgumu kama huu, mtoto huyu ndio ulitumia kwa ajili ya kutangaza habari za hukumu yako kwenye gharika. Ni wakati mgumu, lakini wachague hawa kama ulivyomchagua Nuhu. Mungu na Bwana wangu, watumie kwa ajili ya kuhubiri injili ya siku mbaya, injili ya siku za mwisho, wakati ulimwengu umeharibika, wakati giza limefunika ulimwengu. Watumie kwa nguvu la Roho wako Mtakatifu, ukawajaze, wabatize kwa nguvu za Roho Mtakatifu, watie wakfu chini ya mafuta haya, watie wakfu Bwana, kila atakayewaona akuone wewe. Watume Bwana kila sehemu, wakahubiri habari njema za Yesu, watumie kama ulivyokusudia. Ninakushukuru kwa sababu nimewaweka wakfu, nimewatenga mbali na mikosi, mbali na maanguko, mbali na lawama za dhambi. Bwana osekarabashaka, Bwana, neno lako linasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Haleluya! Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Nguvu za Mungu ziwafunike. Bwana watume, Bwana watumie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Mpate nguvu za kushinda ulimwengu, mpate nguvu za kushinda majaribu, mpate nguvu za kuendelea, mkamtumikie Bwana, mkamzalie matunda sawa sawa na mapenzi. Lana bakaraboshani. Haleluya. Wanangu, majaribu hayana budi kuja. Iweni wavumilivu, iweni wastahimilivu. Someni kitabu cha Timotheo wa pili Sura 2 mstari wa kwanza hadi 7. Zenemerekash, simameni, ni mimi nimewachagua. Haya ni mapenzi yangu, msiogope, niko pamoja nanyi. Nendeni mkayafanye yale yote niliyowaamuru kufanya. Nasema Bwana wa majeshi, msiogope kutisha kwa ulimwengu. Zenemeregra, msiogope maneno ya watu, msiogope. Jilindeni na vishawishi, lishikeni neno langu. Yale mlioyasikia kwangu, mnaweza kuwa wajumbe, kuwafundisheni na wengine kuyafanya sawa sawa na yale mlioyasikia kwangu. Neema na baraka zangu ni juu yenu wanangu, nasema Bwana wa majeshi. Amen. Amen. Leta makofi kwa Yesu.
Yoyote uonayo uko katika mwendo wa yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aomba Mwokozi
Kwa vyeti vya harusi
They give them the certificate of wedding, and the government knows.
na serikali inajua Bwana ameniongoza kufanya hivi.
The Lord has led me to do this.
Maharusi wanapewa vyeti, maharusi wanapewa maua, hongera kwa vile walilinda ujana wao.
Just like how the bride received the certificate, roses, because of how they kept their youth.
Sasa wameingia katika hatua ya uchumba, ya kuwa baba mama.
Now they've entered into a covenant to be now a mother.
Nimesimama mbele zenu kutoa hongera.
I stand before you to congratulate you.
Hongereni kwa vile mmeweza.